Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Kufuatia introduction ambayo ameifanya Rayvanny ya recording label yake, ni pamoja na studio ambazo zipo ndani ya mjengo mmoja, yani under one umbrella ama under one roof. Sasa tuliona utambulisho ama tuliona introduction ya recording label hiyo, lakini hakuweka wazi ama hakuweka bayana ni wasanii wangapi ama ni msanii nani ambaye anaanza naye kupitia recording label hiyo. Tukirudi nyuma, back on days ambazo Wasafi ama Diamond Platnumz alianzisha recording label yake ambayo ni Wasafi. Mtu wa kwanza ambaye alimsaini kupitia recording label hiyo alikuwa Harmonize, ambaye baadaye akaja akaondoka kwenye recording label hizo. Ni baada ya miaka kadha wa kadha. Lakini mtu wa pili alikuwa Rayvanny ambaye naye sasa ameanzisha recording label yake. Ukiangalia kwa ukaribu unaweza kudhani labda wawili hawa ama Diamond watu wake wamekuwa wakitoka kulingana na vile walivyoingia, lakini hiyo sisi haituhusu. Kwa upande wa Rayvanny yeye hajatoka kama alivyothibitisha yeye mwenyewe pamoja na bosi wao huyo Diamond Platnumz. Kwa upande wake Rayvanny tutarajie kumuona akimsaini nani wa kwanza kupitia recording label yake hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music ama NLM. Tutaona, lakini hapa tunakuletea orodha ya watu ambao wanapewa kipaumbele zaidi, ama kama sio mtu mmoja ambaye anatazamwa zaidi kwamba inawezekana kabisa akawa mtu wa kwanza kusainiwa kupitia recording label hiyo ya NLM, yani Next Level Music. Na huyo ni nani? Sasa tuendelee kuwa sambamba mimi na wewe kupitia hapa hapa Bill Media. Tunaenda kukupa jina ama kukutajia msanii gani ambaye anaenda kuwa wa kwanza kabisa kusainiwa na record label hiyo ambayo inatarajiwa kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye uwanda huu wa muziki wa Bongo Flava. Yani naongelea NLM ambayo iko chini ya kijana machachari kabisa kwenye swala la music Tanzania, akifuata ama akikonga nyoyo, akifuata nyayo zile za kakake ama baba yake katika music. Hapa naongelea Diamond Platnumz. Sasa Rayvanny, je, atamsaini nani? Usisahau kusubscribe, pia turn on notification ili tuendelee kuwa sambamba. Okay. Kulingana na takwimu ambazo zipo na ukaribu ambao msanii huyu amekuwa na watu tofauti ama kadha wa kadha, kuna watu ambao wamepewa kipaumbele kwamba huenda wakasainiwa mwanzo kabisa ama awali kabisa kupitia recording label hiyo ya NLM ama Next Level Music. Na wasanii wenyewe ni akina nani? Msanii ambaye ama wasanii ambao wanapewa kipaumbele zaidi sana sana ni wasanii wawili. Hapa namuongelea Hansi Stone pamoja na The Baddest. Nadhani majina haya sio mageni sana masikioni mwako. Ukiangalia Hansi Stone ni kijana ambaye alikuja moto sana kufuatia collaboration ambayo alikuwa ameshirikishwa na mwanadada Maua Sama Yokote, ambayo ilienda viral sana. Sasa na Baddest ni nani? Baddest pia ni kijana ambaye harakati zake za music alianza kwa kuwa producer na vitu kama hivyo, akajiingiza kwenye muziki wa kuimba ambapo alikuja na hit song kali sana ambayo ilisumbua sana pia. Hii inaitwa Nikagongee. Sasa sijui Nikagongee na stuffs kama hizo. Sasa kwa nini hao wanapewa kipaumbele sana katika recording label hii ya Rayvanny ama Next Level Music? Kuna sababu kadhaa, lakini kwa kuanza na mmoja mmoja, tukianza na The Baddest, sababu ambayo inapewa Ukubwa sana kwamba huenda akasainiwa wa kwanza ni ule ukaribu ambao wako nao wawili hao. Tupilia mbali kwamba wao ni watu ambao ni wa asili moja, yani wote ni Wanyakyusa wa huko Mbeya, lakini pia wamekuwa na ukaribu. Ukiangalia Baddest mpaka sasa hivi yupo chini ama anafanya kazi nyingi sana akiwa na Gachi B. Everybody knows ukaribu ambao upo kati ya Gachi B na Rayvanny. Despite of ama mbali na kwamba sasa hivi kama wako sawa kwa kiasi fulani, lakini Gachi B ifahamike kwamba alikuwa kwenye studio za Rayvanny kabla na alikuwa akifanya kazi zake huko, na huyu Baddest sasa hivi kazi nyingi sana amekuwa akizifanya kwa Gachi B, hivyo kumekuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya wawili hawa. Hapo naongelea Rayvanny pamoja na Baddest. Ukiachana na Baddest, huyu mwingine ndiye anayepewa nafasi kubwa zaidi ya kuanza kusainiwa recording label za Next Level Music. Hapa namuongelea Hansi Stone. Why Hansi Stone? Kila mtu anajua kipaji cha huyu mtu, na Hansi Stone kwa sasa yupo karibu sana na S2 Keys. Kama sio karibu, ni watu ambao ni kama familia sasa kati ya S2 Keys na Hansi Stone, na everybody know ukaribu uliopo kati ya Rayvanny na S2 Keys. Hao kama wanavyoitana wenyewe homeboys ama blood brothers, ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa Hansi Stone kupenya na kuingia kwenye recording label hizo za Rayvanny, sababu wawili hao wamekuwa na ukaribu. Ukiangalia S2 Keys amekuwa na ukaribu zaidi na Rayvanny, ambapo pia yeye S2 Keys ndiye mlezi wa sasa kwa upande wa music wa Hansi Stone, ambapo ndani ya S2 Keys ama ndani ya crew yao ambayo inafahamika kwa jina la Pluto, pia unampata Tron, producer Tron, ambaye pia ana ukaribu sana sana na Rayvanny. Kwa hiyo ama kwa tafsiri fupi ni kwamba wawili hao, yani Rayvanny na Hansi Stone, ni rahisi sana kuingia kwenye makubaliano ya kusainiwa katika recording label hiyo ambayo inaenda kusumbua Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa tutarajie kuona vitu vizuri ama tutarajie kusikia kitu kutoka kwa Rayvanny, ikijumuisha hii kumsaini msanii huyu Hansi Stone ambaye kwa ukaribu ama kwa siku nyingi sana amekuwa na ukaribu na S2 Keys, huku S2 Keys alishawahi kufunguka ama alishawahi kusikika akisema ana nyimbo nyingi sana ambazo amefanya na Hansi Stone, yani ni nyimbo ambazo zipo studio. Na kipindi cha mwanzo kabisa watu walikuwa wanatarajia ama utabiri wa watu wengi ulikuwa Hansi Stone angesainiwa WCB. Hii ni kabla hata ya Zuchu kutoka, lakini mambo yalikuwa tofauti. Hii inawezekana ni kulingana na mipango ambayo wamekuwa wakiipanga wao kama pande mbili, yani msainiwa na msaini ama boss na mfanyakazi. Labda kuna vitu ambavyo havijakaa sawa ambavyo walivipanga ni lazima viwe sawa kwanza ndipo wafanye kazi ya pamoja. Lakini haya yote yanategemewa na hayo yote yanatarajiwa. Kwa tusubiri kuona mkali huyo Hansi Stone akisainiwa pande zile za Next Level Music ama NLM, kitu ambacho kitakuwa kizuri na I'm sure ama I'm pretty sure that ataonyesha kipaji chake ama atakuja kuwa msanii mkubwa sana kama ambavyo amekuwa akijitabiria siku nyingi. Huyo ni Hansi Stone na huyo ni Rayvanny. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuende sambamba mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.